Bado mapema sana Maliki rafiki yangu. Eh? Yaani kama ni ndoa ndo kwanza na siku ya kwanza. Umeshaanza malalamiko. Sasa unanitia mashaka ndugu yangu.
Sio kwamba nakutia mashaka au nihisi vibaya kwa maneno ambayo nimekwambia, lakini nimekuja kwako kukutaka ushauri, kwa sababu ukiachilia mbali wewe ni mshenga wangu, lakini umenizidi pia umri. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unavyovijua mimi sivijui, na ndio maana mimi nimekuja kwako ili mradi unishauri kunako hili jambo langu.
Sawa, ila swala la mwanamke kuingia kwenye siku zake, hiyo ni kawaida sana Maliki. Na lingine la kusema kwamba mwanamke mkeo anataka muame pale nyumbani, mimi nafikiri hakuna ubaya. Lengo lake kwamba kwa sasa anataka apate uhuru wake, na hilo halijawahi kuwa tatizo na wala sio shida ya wewe kuihofia. Mpe uhuru wake tu.
Sawa, mimi nimekuelewa na asante pia kwa ushauri wako mzuri, na nakuahidi nitaufanyia kazi.
Mimi nafikiri tumeelewana, ila nikushauri kitu kimoja. Mwanaume siku zote husimamia mipango yake. Unatakiwa ujipange Maliki, usingoje kusimamiwa. Jipange ili usimamie mambo yako vyema.
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha nikuache basi.
Sawa, hakuna shida, tutawasiliana.
Haya bwana.
Yaani haya ndio matatizo ya vijana wadogo kukimbilia kuoa kabla akili hazijapevuka. Okay, tutafika tu.
He, kulikoni shoga yangu? Mbona sijamwona Kibena shughuli na tatizo gani?
Kwa hiyo kunisimamisha kote hapa, kunipotezea muda wangu na kuniuliza swali hilo.
Kwa hiyo unaona ajabu?
Mfano, vaa uhalisia wewe ndo Kibena. Ungeweza kwenda?
Nisiende nimekatwa miguu? Inafahamika. Maliki ni kaka yetu hapa kitani, kila mtu anafahamu. Kwa sioni uajabu. Eh? Tulitakiwa tuende tushirikiane na yeye akiwepo Kibena avae uhalisia sa ashiriki. Lakini nashangaa anajificha ficha.
Afu unajua ni kwa gana kuheshimu sana. Najua ndio nyinyi watu wazima ovyo eh. Afu itakuwa wewe mchawi. Ndio maana hata sura yako imekoma. Yaani umekaa kiuchawi uchawi. Kwa kabisa eti mimi ningeenda.
Hey, bibi samahani. Uniheshimu mama yako mzazi? Heshima mpelekee mama yako mzazi. Kwa taarifa yako bibi, siku zote mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Maliki amepata chombo, mtoto mashallah, mtoto mzuri mama, mtoto mweupe shiti, yani hana hata lile doa, sio kama yule rafiki yako yule mtu mweusi kama tairi ya gari vile, mtake nani mweusi utafikiri jongoo, hata makarolaiti dukani ameyakosa. Hey, bibi mwambie akauze mbele,
Kwa hiyo unavyojiona mweupe.
ayakuhusu, ayakuhusu.
Yaani ningejua kama umenisimamisha kwa ajili ya upuuzi kama huo, nisingeweza kusimama.
Ovyo. Mtizame kwanza, nenda bwana, wote ndo wale wale, limwili futufutu utafikiri kabati. Mtoto huna hata shepu, mtizame kwanza. Lo, yamekufika hayo. Eti wewe nitaolewa na Maliki. Maliki anaweza akachukua uchafu kama ule akaweka ndani. Hey, akauze mbele.
Dole Gumba, ni muda mrefu mimi nawe hatujakutana, na najua kabisa umenimisi sana mpenzi wangu, na hata mimi pia nimekumisi, ila mimi na matatizo kwangu, kwa hiyo nashindwa hata muda wa kukutana na wewe.
Wewe kila siku na matatizo. Unajua ni siku nyingi mimi sijakutana na wewe. Yaani tangia siku ile tu ulivyonionyesha mzigo wako. Matatizo gani hayo ambayo yanaweza kusababisha hadi miezi miwili mitatu hatukutani? Na unajua mimi naamna wewe, maana ni kitambo si watu. Umenionyesha mara moja kipochi manyoya, nimefungua nimefunga mpaka leo hujarudi tena. Eh? Hauna nifanyia kusudi mwanetu mimi niteseke. Unajua mwana kashawamba kitu, muda wote atakuwa anatamani kurudia, wewe unajichekecha baba. Hauna nilingishia doli doli Samuela, doli doli Samuela, mambo ya kitoto hayo bwana.
Bwana, achana na hizo habari. Mimi mwanzo na matatizo. Mume wangu anahitaji sana mtoto. Yaani mume wangu kilio chake kikubwa sana apate mtoto. Na mimi najitahidi kutumia mbinu zote. Nahangaika hivi, nahangaika hivi, mradi tu nimpatie mtoto. Hata nishike ujauzito basi, ule wa bahati mbaya tu. Lakini nakosa. Kwa hiyo hiyo hali inanipelekea kabisa nakosa amani katika nyumba yangu.
Come on. Mimi nilijua si watu mpenzi wangu, si unazungumzia nini? Mimi nikajua labda ulikuwa umefungwa, labda uko jela au mmeo kakufungia ndani utoki. Yaani tulikuwa tuonani kisa mazingzongo hayo tunakosa mtoto. Ngoja nikwambie kitu kimoja si watu mpenzi wangu. Shida kukosa mtoto ni wewe unaileta. Shida yako ukija kitu kwangu unajibanabana sana. Unatakiwa ukija kitu kwangu jichanue, jiachie mpaka mwisho. Mimi nakupa mimba chapu. Yaani mimi kukupa mimba wewe ni kama navuta sigara chuma. Alafu unajua mbegu za mwana zinaingia tatu tatu kwenye shimo moja kama mbegu za mahindi. Alafu huyo mume wako ni mzee sana. Mbegu zake haziwezi kumtungisha mwanamke yoyote mimba. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa kazi yake kwa sasa akae asubiri kulea mimba. Sisi mabepari majabali tutamtilia tu.
Ha? Yaani unachukulia jambo dogo ile eh? Yaani kirahisi rahisi kabisa mke wa mtu umpatie mimba. Haya, damu yako kiwa kali. Nikazaa mtoto akafanana na wewe. Mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Sikiliza Siwa, duniani wawili wawili mamtu. Kwanza isitoshe color collection ya mume wako na color yangu viko sawa. Eh? Kama yeye Black Panther, mimi mwenyewe Black Panther. Hata mtoto akitoka Black Panther mtu hawezi kuelewa. Alafu sisi ndo wazee wa kuunganisha matukio. Tunampiga bonge la tukio yule mmeo hatoki. Tunamtia zengwe. Si unajua mambo ya cheating yalivyo. Sisi ndo watu wa kwanza kuona rangi ya upepo hapa duniani. Wewe unaandaa tu safari moja wewe na mume wako njiani. Mimi nakufuata na kupiga bonge la tukio. Nikikupiga tukio kutoka hapo unaanza kunichukia. Hata ukikutana na mimi njiani unanitema mate. Ukikutana na mimi mara tumbo linaanza kukusumbua, tumbo linakuuma. Ukinitaja tu jina langu unaniombea hata kufa, achomwe moto afe. Kwa watu wote si watachukulia mimi unanichukia. Kwa hata ukija ukazaa mtoto anafanana na mimi, watu wote watasema ah, huyu alikuwa anamchukia Dole Gumba, ndio maana mtoto kaja kafanana naye. Limeisha hilo. Eh?
Yaani wewe una akili sana mpenzi wangu, unajua eh? Hapo nimefurahi kusikia hivyo. Sasa basi kuanzia sasa hivi mimi niko tayari.
Ah. Isije kaa kama mwanzo basi.
Muda wote ukihitaji nakuja.
Ah. Kweli? Eh.
Nakuja mpenzi wangu, maana mimi mwenyewe nimemisi hatari.
Sasa sije ikawa kama mwanzo, maana mimi nakupenda sasa hivi sana wewe na huyo bwana wako man.
Debe wangu.
Ah, Debe Square ongo.
Debe tu.
Niache kwanza mimi. Okay, fanya hivi basi mama mtu. Niachie buku basi nikachukua hata misumari niweke akili sawa.
Mpenzi wangu, mimi hapa nilipo hata sina hela. Yaani sijabeba hela muda huu. Ila baadaye
Basi umeona
nitakuzingatia.
kama ulivyosema basi.
Wangu, mbona kama haupo sawa au haufurahii ndoa yetu? Unajua unapokuwa katika hiyo hali hata mimi pia unanikosesha amani. Nini tatizo?
Ni kweli sina amani. Ninawaza vingi sana, hasa hii hali iliyonijia hivi ghafla.
Hali gani hiyo tena?
Hii hali ya kuingia kwenye siku zangu mara tu baada ya ndoa yangu. Mimi nahisi kutakuwa na mambo ya Kiswahili sio bure.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo tu ya kawaida. Unajua ndoa ni jambo gumu sana, na inawezekana ikawa hofu na woga, na ndio maana inapelekea kutokea hali kama hiyo. Mimi nakuomba kuwa na amani. Wapo wengi sana ambao wanalilia ndoa lakini hawajaipata. Kuwa na amani. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Maliki mume wangu, najua una hamu na mimi, na mimi na hamu sana ya kuitumikia ndoa yangu, ila kuwa mvumilivu, usijali, muda sio mrefu nitakuwa sawa.
Mimi labda nikutoe hofu katika hilo. Mimi nitakuvumilia kwa kipindi chote kile mpaka ambapo utakuwa sawa. Ondoa wasiwasi kabisa kuhusu mimi. Nakupenda mke wangu.
Penda pia.
Tuingie ndani basi.
Yaani hapa sasa hivi unavyoona mimi nipo tayari kwa lolote, kwa sababu sioni sababu na tufanye sisi tumuogope huyo kaka.
Wewe Zena wewe, acha kujiamini na kujiona mwamba. Na hisi bandidu unamfahamu vizuri tu. Tena tushukuru Mungu siku mbili hizi pepo lake la maugomvi limemkalia mbali. La sivyo angeshatuvunja muda tu. Tena kama wewe shoga yangu na hicho kimwili chako, angevigosha hivyo vikona kama anavunja mio.
Yaani wewe ndo unaniambia mimi hivyo, wewe jioni mwili wako. Au ndo wale wale, nyani alioni kunduli.
Haya bwana, ila kuonea huruma wewe shoga yangu. Maana mimi mwenzako nishakuwa konki. Naweza nikaanzisha timbwili muda wote ule afu nikaenda kutimbwilika zangu huko mbele.
Mimi hapa siondoki na sifanyi chochote.
Eti.
Ah, well done, well done, well done. Sasa kijana wangu Maliki, kwanza mwanangu ninakupongeza. Nakupongeza katika maisha yako ya ndoa. Lakini jambo lolote lazima kwanza wewe mwenyewe likupendeze, ulifurahie na ulishangilie. Lakini sasa nikuulize, unayaonaje maisha ya ndoa mwanangu?
Kusema la ukweli baba, maisha ya ndoa mimi nayafurahia sana na nafurahi kuwa katika ndoa. Unajua muda mwingine mpaka nakaa nawaza, kwa nini sikuingia katika ndoa mapema? Yaani vitu ambavyo navipata kwenye ndoa, yaani najiuliza kwa nini nimechelewa kuoa.
Sawa, mimi nakupongeza mwanangu na nakupa maua yako, lakini baba hapa na tuchokuomba tuongee kama wanaume, tuzungumze kama baba na mwana,
Sawa baba, ila mbona kama unanitisha? Kuna kitu gani tena unataka kuniambia?
wala usitishike, uwe na amani kabisa, lata hofu, tuliza moyo wako, tuliza roho yako. Ninachoomba mimi kama baba yako, ninachotaka mimi, ninachokihitaji, kabla ya miezi miwili, kabla ya miezi miwili, basi Ndasa tayari anakula mbilimbi, Ndasa anatafuta embe mbichi, Ndasa anatafuta embe sakua, tayari kashakuwa mjamzito, yaani ana kibendi tayari. Awe na
Baba bwana. Yaani mimi nilivyonaambia hivyo, yaani Nikaona kuna kitu kikubwa nataka kuniambia. Unajua mimi maneno yako yalinitisha kwanza. Nikaona kuna kitu kikubwa sana nataka kuniambia. Kumbe ni hilo tu. Usijali, yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ile hakika litatokea. Kwa hiyo ondoa hofu babangu. Wajukuu utapata tu.
Yaani Maliki, unaliona hili jambo dogo wewe? Hili sio jambo dogo bwana. Hili jambo zito na jambo kubwa, na ndio jambo linalohitajika lifanyike. Unajua kwanza mahali yetu tuliotoa haijalipa. Inataka mahali irudi. Angalia familia yenyewe, familia yetu ni ndogo sana, inataka iongezeke. Siku zote unapolima shamba unategemea upate mazao bora, mazao mengi na upate mazao kwa wingi. Sasa bado hatujatoka mlisi.
Baba usijali, mimi nakuahidi majibu ya ndoa yangu yatarudi haraka iwezekanavyo na utapata wajukuu, utakuwa unalea, usijali kwa hilo.
Nachokuomba yafanyie kazi, sio tena ukaanza kucheza makida makida, sijui unacheza mapiano, sijui unacheza singeli, bongo flava. Kata funua, piga ua.
Sawa baba, mimi nimekuelewa na nitafanyia kazi maneno yako na naamini majibu tutapata mazuri.
Sasa chumba hiko.
Kwanza kabisa samahani sana kwa usumbufu bwana Dalali. Lakini pili utanisamehe kwa lapsha lapsha za mke wangu. Chumba sisi tumekipenda. Na inshallah kwa uwezo wa Mungu jioni ya leo tutakuja kumaliza kila kitu.
Sawa. Nadhani mmeona sasa uzoefu wangu mimi wa kufanya vitu kama hivi. Na chumba mmekipata na mmeridhia. Sawa? Kitu pekee mnachotakiwa kufanya, uharaka wenu wa kulipa ndio utakaowafanya mpate hiki chumba.
Sisi tuna uhakika dalali, au unatuonaje? Kwa mfano hatunaga mbambamba.
Yaani wewe bora uendelee kukaa kimya. Yaani sisi tuna uhakika, au wewe unatuonaje kwa mfano? Wenye uhakika huwa wanalipa muda huo huo. Hawana habari za nenda rudi. Wewe namna gani wewe?
Bwana Dalali, narudia tena. Naomba umzoee tu mke wangu.
Mimi siwezi kumzoea mke wa mtu bwana. Nimzoee huyu ili iweje? Nimtie mimba au? Wa kumzoea ni wewe kwa sababu umemuoa. Na wewe ndugu yangu una moyo sana yani. Yaani wewe Mungu kakubariki una moyo wa kiume. Wewe gegedu. Ningekuwa mimi kwa mwanamke wa namna hii, saa hizi tushagawana majengo ya serikali.
Shoga yangu, kama nilivyokuambia, kwanza nitangulize samahani kwa sababu yani mambo yametokea yapo juu juu. Mimi kama hivyo nimepatwa na matatizo, nimeenda kijijini na hapa unavyoniona ndio kwanza nimerudi. Na mdogo wangu Chiku naye na matatizo yake yuko kijijini. Hivi ninavyokuambia sasa hivi hapa anafanyiwa dawa. Sasa sielewi, si mambo ya Kiswahili, si mambo gani, hata sielewi. Lakini ninachokuomba tusamee wote wawili. Hatukufanya makusudi.
Mimi nikajua katika mmoja wapo na wewe katika wale watu ambao hawajaamini kama shughuli ya mwanangu itapita, na wewe pia ukiwemo. Nikasema Chiku atakuwa kamfikishia taarifa dada yake, japo sijakuona karibuni wiki mbili marejesho, namuona Chiku tu analeta hela. Nikasema haya, bibi labda atakuja kwenye shughuli kimya.
Mimi kama nilivyokuelezea, yaani sio kwamba mimi eti kwamba kutokuja kwenye shughuli basi labda ndio unishikie mabango useme hamna. Yaani mimi nimepatwa na dharura shoga yangu, na kuanzia sasa hivi ninavyokuambia letu moja, sijui kwenye marejesho, sijui wapi tutakuwa pamoja. Na kama hivi unavyoona nipo ndani ya mjengo tena shughuli zote niko mimi. Ndio hivyo. Yaani mimi sikuamini kama shughuli ingepita. Yaani mpaka nilipokuja kuona kumbe shughuli imepita kweli. Ndio nikasema jambo limepita basi.
Sawa, haina shida mimi, ila nawajua tu wanawake wa Buza hii. Asa pita usemwe msingi kiuno. Wanaweza kukushika mkono kwa yote, ila mwisho wa siku wakawa kama panya, wanang'ata huku wanapuliza. Ila mimi sijali, namshukuru Mwenyezi Mungu, shughuli ya mwanangu imepita salama. Ndio limeshaisha hilo.
Haya shoga yangu, lakini naomba tu uwe pamoja na sisi, sio kama tumefanya makusudi.
Sawa, kwa ndio upo hapa naona cha uvivu. Samaki mpaka sasa hivi mwanzo alipokuwepo hapa. Samaki mdau watu wanakuja na wapo mezani. Na wateja wapo mko. Lakini wewe sasa hivi ndio tunataka kukoleza moto.
Bwana sasa hivi shoga yangu, si unajua tena.
Haya basi, karibu shoga yangu, kwa sasa hivi pambe hatari, tuongezeke. Hey. Urudi ule shoga yetu.
Bwana Madebe, mimi sikuelewi. Mara amefunga, mara amefungua, mara amefunga, mara amefungua. Unatupa tabu sisi wanywaji.
Sasa mbona hata mimi sikuelewi kama ulivyokuwa unielewi, eh? Kwa sababu kama faida au hasara, muhusika mkuu na muathirika ni mimi. Nyie inawahusu nini? Yaani haiwezekani mimi huko nina 500,000 nyumbani eti niache kula visosomolo nije hapa kuungua na moto kwa ajili ya shilingi 100 yako. Hiyo inakuingia akilini.
Sasa hutakiwi kuridhika. Unapotakiwa kutafuta, usitakiwe kuridhika. Unaridhika unapata nini?
Hapo mzee wangu uko sawa bin sawia, kwa sababu namkumbuka mtu mmoja alishawahi kusema, ndugu yangu Madebe, unatakiwa uchape kazi kweli kweli. Haitowezekana tukiwa kwenye bahari halafu unaanza kulitoboa toboa mtumbwi. Tutachokifanya ni kukuchukua wewe na kukutupa baharini. Wakati unaendelea kupiga vikombe, sisi tunaendelea na safari. Chapa kazi kweli kweli. Na angekuwepo huyo ashatumbuliwa. Fanya kazi kwa uweledi.
Mnataka niwe mwizi au?
Mwizi kivipi?
Kwa sababu ukisema kwamba sitakiwi kulizika, maana yake hivi ninavyovipata sasa nianze kutamani na watu wengine wa nje. Sasa ninachokitamani kama sina uwezo nacho, kitakachofuata si nitakuwa mwizi tu.
Tabu yako Madebe wewe, blabla mtu hakuwezi. Na hili la kulisi na la kulisi mara kwa mara huwa linazidi.
Sijakuelewa hapo. Hivi unavyosema vya kurithi vinazidi una maana gani? Kwa sababu sio kila utakachokirithi kitazidi.
Hapo ndugu yangu Madebe, mimi sijakuelewa. Una maana gani?
Hebu acha nikwambie. Na vile vile nitatetea hoja yangu kwa hoja. Kwa mfano nyinyi mmezaliwa wawili, alafu baba yako amekufa, ameacha nyumba 6. Zile nyumba sasa mnatakiwa mgawane. Hapo vya kurithi vitakuwa vimezidi au vimepungua?
Hapo itakuwa nyumba 6 3 3 kwa 1.
Haya, niwape mfano mwingine sasa wa pili. Kuna zile koo zile ambazo unarithi mke kama mume amefariki. Sasa kwa mfano wewe una kaka yako, wewe una mke na kaka yako alikuwa na mke amefariki. Sasa ukaambiwa umrithi yule mke, hapo vya kurithi vitakuwa vimezidi au vimepungua?
Hapo vimezidi.
Umeona sasa? Ndio ujue sio kila vya kurithi vinazidi.
Kwa maana mfano ni mke tu.
Sasa je, mke sio kitu cha maana? Kama ingekuwepo mke sio kitu cha maana, wewe kwa nini mkeo baada ya kufa umeenda kukichukua kibinti kadogo dogo unaishi nacho nyumbani kwako?
Hiyo na gari mbovu huvutwa na nzima baba. Wewe una gari mbovu na mbovu nyingine utafika. Au mara yangu imekutoka kitu kidogo dogo kile. Na hutampata nakwambia mpaka nitakufa labda nife. Lakini hivi hivi ngo.
Mke wangu, mimi naona haina haja ya kusubiri. Wacha niende nikaonana na Bwana Madebe ili kusudi tuweze kumalizana ili jambo. Kwa sababu Waswahili wanasema chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Kwa hiyo mimi naona haina haja ya kupoteza muda.
Unaendaje peke yako sasa? Wewe subiri nimalize hapo kuosha vyombo tuongozane. Mguu wako mguu wangu, usilete ubabaifu wako hapa.
Hebu sikia mke wangu. Wewe unafahamu kabisa pesa yenyewe ambayo niliyokuwa nayo haitoshi hata yeye kumpa. Kwa hiyo kama nimepungukiwa hiyo hela, mimi nadhani nikienda mwenyewe ndio itakuwa jambo zuri zaidi. Na isitoshe mke wangu, wewe na dalali Bwana Madebe, damu zenu haziendani kabisa. Kwa mimi nafikiri ungeacha tu niende mwenyewe ili kusudi niweze kumalizana naye.
Sawa, na kuruhusu uende, ila usichelewe kurudi. Na endapo utachelewa kurudi, yaani unanifahamu fika jinsi nilivyo. Yaani nitakuanzishia timbwili hapa, apata tosha. Nakwambia kabisa.
Mke wangu, mimi nikutoe hofu. Sina ratiba nyingine tofauti kabisa na hiyo ambayo wewe unaweza kuifahamu. Kwa hiyo mimi nitakwenda kwa wakati na nitarudi kwa wakati. Nikutoe hofu mke wangu bwana. Wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani ninavyokupenda.
Bwana vipi?
Safi babangu.
Naona kwema, lakini
Mimi kwetu kwema, salama kabisa, sijui wewe nyumbani na familia baba.
kwa upande wetu sisi nyumbani watu wako salama kabisa. Yaani wako salama, watu wanakushukuru wewe na wanakupongeza wewe kwa kila unachokifanya, ni kizito, ni kikubwa, jambo la heri, kijana wetu Maliki kupata mke.
Mimi niseme asante. Waambie nyumbani kwamba kama unanipongeza pongezi zao nimezipokea.
Ila tumekaa tukatafakari, tukaona hapana, baada ya kumaliza saba tukualike nyumbani tuje kukupongeza, angalau kuna kasadaka kadogo ili tukupatie na wewe kwa lile ulilofanya la kumfanyia ushenga mtoto wetu na wafu ndugu yetu, wewe jamaa yetu, uko ndani ya familia.
Mzee, mimi niseme tu kwa sababu Maliki ndugu yangu, rafiki yangu, Hili nililolifanya mimi nimelifanya kwa moyo mmoja. Nimelifanya kwa kwamba nafsi yangu mimi ndio inataka kufanya hivi. Sijalifanya eti nilipe ujira baadaye. Kwa hiyo mimi niseme tu kwenye masuala ya pesa, asante. Asante. Sijafanya hivi, nimefanya kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu ipo siku atanilipa heri nilizozifanya hapa duniani.
Shehe Chupa bwana, huu sio ujira wa kukulipa kutokana na uzito wa hili jambo na hili jambo lenyewe jinsi ulivyopambana nalo, tukaona tu tukupatie 500,000 na wewe iwe kama bonus yako. Kwa Mwenyezi Mungu utalipwa na sisi tukulipe kama bonus tukupatie, na wewe angalau kwa tele ulilofanya jitihada zako, shehe wangu.
Basi sawa, nimekuelewa mzee wangu. Nimekuelewa babangu.
Asante kwa kuniheshimisha bwana. Bwana Kichupa. Kichupa. Bwana, Mwenyezi Mungu akupe heri bwana. Akuwezeshe.
Kwa hiyo kaamua nikomoe ninja, ili mradi tu 30,000 yako iende kihalali.
Oa mimi mbona sijakukomoa, sema ndo ile mimi na mizuka yangu afu nika na Ukwiru, unajua mazingira ya Ukwiru. Kwa mimi kiliti ka kutosha, na mwaka tindi hilo, tindi hinga. Masuala ya tili kala kutosha. Sema nini? Baridi barafu mimi sijakuwekea chochote. Mizuka yangu tu.
Au una lolote? Mimi najua zile sio nguvu zako, ulinifungia tu kilemba. Sema tuachane na hayo. Unajua mimi nimeelewa mziki wako. Kwa hiyo nataka turudie tena mechi upya tena bure bila gharama yoyote. Lakini sasa sitaki unifanyie yale mambo yako. Nataka uwe mkavu, wewe kama wewe. La mechi tufanye tustareheke, sio habari za kukomoana kufungiana vilemba, hapana. Yaani ikiwezekana hata ile guest nitalipa mimi.
We bwana wewe. Kwa hiyo umeupenda, unautaka sio? Sema baridi. Hakuna mtu anayekataa kitonga. Kwenye kitonga chako mimi nitakustarehesha, utafurahi tu. Unajua ni time moja unaweza kusema oh, mchizi boti kapaka kilemba, oh kanifungia kilemba, kumbe sio kilemba. Unajua shilingi 30 parefu, muda mwingine ukiona unaruka zako majeu kafu unafikiria shilingi 30. Ushindi unakuwa uko mbali sana. Sema nini? Wewe utafurahi. Fresh.
Sawa, ila unajua nikwambie kitu. Yaani unajua mimi katika kuhangaika kwangu kote, kwako ndo nimepata kitu kile ambacho huwaga nakipenda. Yaani unajua mara kwanza nilipokuona nilikudharau, nilijua wewe kibonge mnene utakuwa mzito, lakini kumbe mwepesi kwenye kuzagamuana. Unajua mimi nimeshazoea kufunga mechi zote. Yaani ikiwa mechi ya nyumbani mimi nafunga, ikiwa mechi ya ugenini mimi nafunga tu. Kwa hiyo wewe ndio umekuwa mwanaume wa kwanza kunifunga mimi. Kwa hiyo nakupa maua yako.
Mimi napokea maua yangu fresh. Hilo kwangu mimi shughuli ndogo, jipange, mimi nasikilizia kodi zako lini, baridi barafu tunaruka kiwanja gani? Shega utachagua wewe tuzike au tusafirishe.
Wewe usijali kuhusu hilo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukae tu sikilizie simu yangu.
Baridi fresh. Limeisha hilo.
Basi sawa. Mimi naondoka.
Napenda mapenzi ya kizamani, nibusu bwana, nibusu bwana. Nibusu bwana, mapenzi ya kizamani bwana, nibusu bwana.
Wacha mambo yako bwana. Huo ni watoto wale.
Watoto wamefanya nini bwana wewe? Unaona nitaka nikiwa mkavu yani. Nisikupakie mambo yangu yale putululu. Sema nini? Ni mwenyewe sio kinyonge, baridi fresh.
Unachokitaka utakipata, alafu mwenyewe utastareka. Unanitaka live, alafu kitonga. Ah, mbona tunaishi?
Ndiyo ndugu yangu. Mimi nashukuru sana ili jambo limeisha salama. Lakini kuna jambo kidogo halipo sawa kwa upande wangu. Kwenye ile amana ambayo tulikubaliana nimepungukiwa na shilingi 20,000 tu.
Sasa kwa nini hivyo vitu usingeniambia mapema? Eh? Mimi ungeniambia mapema ningetoa hiyo pesa kwenye kodi ya nyumba. Alafu wewe na mwenye nyumba kwa sababu mnakaa pamoja mkimalizana. Au mimi nimefanya makosa ndugu yangu kuamini?
Ni kweli kabisa ndugu yangu unachokizungumza. Lakini kuna jambo kidogo unatakiwa kulielewa. Mimi sikuhama kwa kupenda. Ili swala limejitokeza tu ni kama dharura. Na hii yote imetokana na mke wangu ni mkorofi sana. Kwa hiyo mimi naomba unistiri katika hili ili nisiweze kuaibika. Tafadhali.
Mimi bwana nachukua hii pesa kishingo upande. Lakini pia mimi naomba nikushauri. Na nataka nikushauri kwanza nikiwa kama mkubwa wako. Lakini pili wewe ukiwa kama mwanaume mwenzangu.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Kitu ninachotaka kukushauri ni kuhusiana na masuala mazima ya ndoa yako. Kuna mabadiliko makubwa unatakiwa kufanya kwenye ndoa yako. Unajua siku zote mwanaume lazima umjue mwanamke, na ukimjua unakuwa kama remote, unakuwa na uwezo wa kumpeleka unavyotaka wewe.
Sijakuelewa. Nini haswa maana ya maneno yako?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mwanamke ndio kiumbe pekee duniani kilichojaliwa midomo miwili, na hii midomo yote inategemeana. Sasa mwanaume lijali, mwanaume shababi, usipoupiga vizuri mdomo wa chini, huu mdomo wa juu hauwezi kunyamaza. Na ukimwona mwanamke anabwatuka, anaongea ongea ovyo, hususan anambwatukia mpigaji, basi ujue huyo mwanaume lijali ameshindwa kuupiga vizuri mdomo wa chini ili mwanamke aweze kunyamaza. Umeelewa hapo?
Maneno yako ni ya kufikirika sana. Lakini kupitia maneno yako kuna kitu nimejifunza.
Mimi ngoja nikushauri kitu ndugu yangu, eh? Usiogope kupiga kibakubaku kwa kuhofia kuchana ngozi. Yaani ni bora mkono umie, lakini kibakubaku kisikike vizuri zaidi kuliko mdundo wa.
Wewe. Haya, unataka kukimbia uende wapi? Rudisha fito zako hapo. Nilikuwa nakutafuta sana wewe mwanamke na leo umeingia kwenye anga zangu. He, mwanamke huna haya wewe.
Ah, shogangu sikiza nikwambie. Kwa nafikiri mimi nilikuwa nataka basi nikukimbie. Kanda la kangu hapa kametoka nyuzi moja kwa kamekatika. Kwa nikasema ngoja nikakaokote nikaekee hapa ili nitembee vizuri. Eh?
Muone na sura yake hapo haina haya. Kama mchawi vile amefumania juu ya paa. Hivi wewe unataka kunikimbia mimi? Na taarifa zako mimi ninazo. Wewe pale umeshahamishwa. Na muda sio mrefu nataka kuhama. Feti, naomba hela yangu. Mama nitakuhamishia TIMBWILI ambao hujawahi kuliona.
Ni watu wabaya. Mimi nimehamishwa. Wapi na wapi shoga yangu mimi? Mimi shoga yangu sijahamishwa. Hela yako nakupa. Mbona unataka kunizalisha mbele za watu lakini wewe? Unajua mimi na wewe ni damu damu. Mimi na wewe damu damu. Wenyewe tunapendana. Sikiza nikwambie sasa nikupangilie ndonga. Yaani leo jioni mume wangu kuna kaela fulani hivi nilimuomba. Sasa Kaniahidi leo jioni ndo anafanya nini? Ananipatia. Kwa hiyo ndugu yangu usiwe na hofu. Si unanijuaga mimi shoga yako sinaga ubabaifu, sinaga bambamba haswa nikikopaga pesa ya mtu. Sasa nisikilize, yaani mume wangu akinipa tu ngola ngola ngola, si mmoja tu shoga yangu, si unajua mimi sinaga ubabaifu wewe. Boss kubwa, boss grade.
Nisikilize Feti. Na nafikiri hilo umegeuza ya bwanako, si ndio eh? Hujui mimi naipata wapi hilo? Unajua mimi nahangaikia kiasi gani wewe? Sasa na kwa taifa yako leo nitakuonyesha TIMBWILI ujue ndio mimi Abigail aka Mama Samiri. Nimeshachoka. Hebu achia achia achia.
Jamani.
Sasa hapa na nimeshalipiza deni langu. Leti na viatu. Achia, achia. Naenda kuuza simu na laini yenyewe. Sasa ole wako. Tusije tukakutana anga nyingine, nitakutoa macho yako. Jinga mkubwa.
Sasa nisikilize nikwambie mbwa wewe. Yaani mimi wewe sikuogopi. Au unaonaje? Unanichukuliaje kwa mfano? Mimi mwenyewe vile vile nayaweza. Sasa nisikilize nikwambie. Ile simu lenyewe libovu. Hata liniumi roho. Alafu hayo maboila tu. Unajidanganya kwa hayo maboila. Mimi mwenyewe ni kila siku moja tu nafutuka hii. Yaani mimi sikuogopi. Yaani ungeniacha kwa dakika moja tu ningekutoa mavi wewe mtaa mzima uongora huyu mafia. Mimi sikuogopi.
Oh, cheza na akili yangu, ungesimama uone. Wewe ningekutoa macho yako. Mimi ndo Abigaili, mimi ndo Mama Samiri, mwingine photocopy. Muone na sura yake. Si umezoea vyeupe au umezoea kitonga? Mimi mwekundu, nitakutia doa. Mbweha mkubwa wewe.
Ah, Mzee Momba.
Madebe ndugu yangu. Leta habari. Ndugu yangu Madebe. Ndugu yangu, chagua moja kati ya mawili.
Lipi na lipi?
Kijiwe cha kahawa au uwe dalali.
Ah.
Mshika mawili, moja umponyoka mwanangu.
Yaani mzee una maneno mengi. Sidhani kama yanatija katika taifa hili. Haya, umebeba nini hapo mkononi mwako?
Nyama hii napeleka nyumbani kwa mke wangu ndugu yangu. Inakwenda kutengenezwa hii baba, inawekwa roast na nini. Yaka tafadhali baba. Kanyatonge nje utambaa kichogoni.
We.
Nakula huko nalala.
Ah, kilo ngapi hiyo?
Hii robo.
Ndio maana wamekufungia katika gazeti la michezo. Unajua unaponunua nyama robo, muuzaji anajua kabisa kwamba wewe unaleta mchezo na nyama. Na ndio maana wanakufungia katika gazeti la michezo. Wewe unafikiri ungenunua kilo angekufungia katika gazeti la michezo? Thubutu.
Kumbe ndio maana mke wako anakonda. Ili mpaka upate kilo moja ndio kanunulie nyama mke wako. Ndio maana mke wako anakula nyama sikukuu na kwenye sherehe.
Sasa
Au sio?
kwa hiyo
Kununua robo unaona kama mke wako anakosea. Nunua robo mke wako alelepe.
unaenda hiki kipande cha mshikaki?
Kisaki, hii hapa nakwambia la haula tonge nyama hapa.
Tonge nyama ugali robo.
Ndio maana mke wangu naambia akitembea moja mbili, moja mbili, moja mbili, moja mbili.
Kwa nyama robo.
Nakwambia je, kama nyama robo mke anakula, wewe mke wako kula dagaa na la bamia. Muangalie wanawake jamani mnaolewa. Wengine wana misuruali. Hey.
Ona sasa. Ni nini ambacho kinachoendelea hichi? Yaani kwa ufupi mke wangu, wewe ndio umekuwa sababu mpaka leo hii sisi usiku tunalala na njaa. Yaani kiukweli kabisa mimi mke wangu sipendezwi kabisa na maisha yako ambayo unakwenda nayo hapa ndani. Na labda nikwambie tu mke wangu, huko tunapoelekea mimi nitafanya maamuzi magumu. Yaani nimechoka, nakwambia kabisa, unataka ujue kabisa nimechoka. Hilo unatakiwa kulifahamu.
Usinitishe. Usinitishe kwa lolote lile. Umenielewa? Yaani kama wewe umenichoka na mimi vile vile nimekuchoka. Wewe mwanamume gani kwanza usiojielewa, usiojua majukumu yako wewe mwanamume gani wewe? Kigagula mkubwa wewe. Afu nimekuchoka. Mimi mwenyewe vile vile nimekuchoka. Usinitishe bwana. Eh? Kwa matumizi gani hasa mpaka unitishe? Sasa nisikize nikwambie. Yaani mimi siogopi lolote lile. Utakavyokuja mimi ndo nitakavyokupokea. Upo. Siogopi lolote. Yaani wewe fanya lolote lile unalojisikia. Kwanza mwanamume gani? Hata nikikomba hela ya dela uwe huna hela ya dela. Eh? Na mashoga kibao mashangingi. Cheki mashoga zangu wanavyonawiri. Cheki mashoga zangu wanavyopendeza wakienda kwenye mashughuli. Eh? Watu pambe, watu. Afu wewe vipi wewe? Fanya lolote unalojisikia, usinichokeshe mimi hapa sasa hivi.
Wewe Feti. Hebu naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Mimi sitaki unipanulie mdomo wako. Unanielewa? Unajua unatakiwa utambue kama mimi ni mume wako. Na usifikiri labda vile ambavyo wewe unaongea ukaona mimi nakukalia kimya ukajua mimi nakuogopa sana. Naomba usivuke mipaka tafadhali. Sawa, wewe fanya utakachoweza kufanya, lakini lazima utambue kwamba mimi ni mume wako bwana. Nini ambacho unachofanya hicho? Nini? Sasa mbona unalala mimi na hatujamalizana?
Wewe usinichoshe. Au unataka nini? Njoo sasa. Wewe unaniweza mimi? Eh? Unaniweza nakwambia? Sogea. Sogea kama mwanamume kweli.
Mimi
Walaza kama vile kifuniko cha soda.
naona mimi ninachokiona una haki ya kuongea.
Usinitishe wewe.
Na kwa maneno tu utanizidi, ila kwa vitendo nikiamua langu, haki ya Mungu. Acha tuishi unavyotaka. Sawa.
Unala wa kule.
Sasa unataka mimi nilale wapi? Mimi sipendi bwana. Mimi naomba.
Shoga yangu, yaani sikufichi. Tangu siku ile nikutane na Ninja, nimejikuta na mwelewa hatari. Hapa nilipo nakwambia nimetoka kumfuata, nimemkubalia tu yote. Yaani sasa hivi sitaki hela yake, sitaki chochote kile kutoka kwake, nachohitaji mapenzi tu.
Wewe tena usiniambie ndo ushazama. Yaani unataka uende huko akakukamie urudi hapo unawaka moto. Unipe mimi shida ya kupepea.
Zene, acha mambo yako. Mimi sasa hivi nimemwambia achane na mambo yake kunifungia vilemba. Tupeane raha kihalali, kila mtu alistarehe. Yaani mambo yake kunigusia maroboti achane nayo sasa.
Haya, tuachane nayo. Mimi kesho nitaenda kukutana na mzee Madebe. Nitaforce kivyo vyote anipe hata 30,000 nikae nayo.
Shoga yangu, hilo ndo la umuhimu. Upambane akupe hiyo hela, maana siku zinazidi kusogea. Mambo yasijakaja kuharibika.
Ila dada, mimi nina wazo. Unajua sasa hivi mimba bado ndogo. Kwani tutumie njia za asili, nitoe hata na kisamvu au unaonaje?
Zena, hayo mawazo ya njia za asili achana nayo mdogo wangu. Kwa sababu mambo yatazidi kuwa mabaya. Ukitumia njia za asili unajua kuna mambo haya mawili. Aidha ifanikishe kutoka salama au upate madhara. Kwa ndugu yangu, hizo mada achana nazo. Tena usifikirie hata kidogo, usije ukajaribu. Usije nikakukosa bure.
Hebu niache, sitaki usumbufu. Niache. Umesikia?
Mume wangu, mimi naona uko sawa na mimi. Yaani hata huduma yangu kama mke siipati kama awali. Hivi kwa nini?
Kuna mambo ya msingi hapa. Sihitaji usumbufu.
Sikusumbui mume wangu. Ni haki yangu kama mke, eh? Hebu tuende kwanza ukanipe haki yangu. Hayo mambo mengine ni majaliwa ya Mungu, mume wangu.
Sina takataka za kwenda kutupa damu.
Takataka ndo nini? Na hilo dampo mimi sijakuelewa.
Unajua la ya tendo ni pale unapounganisha mbegu na unayefanya naye na kuleta matokeo.
Lakini kama utatenda tendo alafu haupati mapato yoyote wala matunda ya kile unachokifanya, hiyo inakuwa ni sawasawa na kutupa takataka katika shimo la dampo.
Punguza ukali wa maneno mume wangu. Yaani mimi ni sawa na shimo la dampo. Hivi kweli Madebe? Mimi dampo?
Sipunguzi ukali wa maneno. Na sio wewe tu kwa shimo au dampo. Hata mimi mbegu zangu sio takataka za kutupa dampo.
Haya sawa. Sasa huyo mtoto tunampata vipi wakati tendo la kutafuta mtoto hatufanyi?
Tushafanya sana. Tena sana. Na hatukupata mtoto. Wewe unafikiri tukifanya leo ndio tutapata mtoto? Ala.
Bana Madebe, acha hizo habari zako bana, twende. Mimi nina hamu sana na wewe.
Hebu toka. Mistaki.
Mimi siwezi kutoka mpaka twende wote.
Si watu. Toka.
Si mume wangu ni?
Toka! Unataka kuniuzi? Eh? Au unataka nipige kelele hapa kila mtu ajue? Unataka nipige kelele kila mtu ajue?
Mume wangu, saizi ni usiku, unawezaje kuongea hivi kwa nguvu?
Sasa nakwambia toka utoke. Unaning'ang'ania tu. Sina hisia na wewe. Wewe mgumba vipi? Toka bwana.